Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati. Serikali yasisitiza kuendelea kuchukua jitihada maalum kupunguza kasi ya ongezeko la maradhi yasiyoambukiza. Wanawake wahimizwa kulisaidia taifa kupitia malezi kuepuka tatizo la mmomonyoko wa maadili. Katika habari za kimataifa, serikali ya Bashar al-Assad yaondolewa madarakani nchini Syria. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuchukua jitihada maalum kuhakikisha inapunguza kasi ya ongezeko la maradhi yasiyoambukiza nchini. Taarifa inasomwa na Mrisho Mapeo.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza baada ya kuongoza matembezi ya afya yaliyoandaliwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na taasisi ya PharmAccess, ikiwa ni kampeni maalum ya kudhibiti maradhi yasiyoambukiza kwa jamii yaliyoanzia Kiembe Samaki kwa Botros hadi uwanja wa Mao Zedong wilaya ya Mjini. Ameeleza kuwa tafiti zinaonyesha kuwa mazoezi yanasaidia kwa kiasi kikubwa kujenga afya ya mwili, afya ya akili na kuondoa msongo wa mawazo, na kusisitiza jamii kuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku. Aidha, ameeleza kuwa takwimu za Wizara ya Afya zimeeleza kuwa kuna ongezeko la maradhi yasiyoambukiza kwa kiwango kikubwa ikiwemo kisukari, presha, uzito na unene uliopitiliza na shinikizo la damu kuna kusababishwa na watu wengi kutofanya mazoezi.
Kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuona umuhimu wa kufanya mazoezi na kupunguza ulaji wa vyakula vya mafuta na wanga. Tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya katika masuala ya lishe na kuwa na utamaduni wa kwenda kupima afya zetu. Ni dhahiri kuwa mazoezi yana mchango mkubwa sio tu katika kuboresha afya ya mwili bali pia yanasaidia kuimarisha afya ya akili. Mazoezi hupunguza msongo wa mawazo, kuimarisha usingizi na kuongeza furaha. Aidha, matembezi ya pamoja kama haya tuliyoyafanya leo yana mchango mkubwa katika kuimarisha mshikamano kwa jamii, kwani yanatupa fursa ya kujumuika, kubadilishana mawazo na kuimarisha uhusiano wetu kama jamii.
Naye Waziri wa Afya Nasor Ahmed Mazrui amesema dhamira ya serikali ni kuona wananchi wote wana afya njema na kutambua kuwa suala la kufanya mazoezi sio anasa na kwamba wizara inaandaa kuwa na siku maalum ya mazoezi kila mwezi.
Mheshimiwa Rais, kwa juhudi zako kubwa sana ulizozifanya tangu umeingia madarakani ya kutandika miundombinu madhubuti na vifaa tiba na kuongeza idadi ya wafanyakazi, dhamira ni ile ile ya kuboresha mazingira mazuri ya afya na Wazanzibari wawe na afya nzuri. Wizara ya Afya chini ya mwongozo wa serikali ya Zanzibar imechukua hatua mbalimbali za kupambana na maradhi haya. Maradhi yasiyo ya kuambukiza yamekuwa ni sugu sana na yanaongezeka siku hadi siku, na ongezeko lake ni kubwa. Kwa hivyo tuna majukumu ambayo tunatekeleza. La kwanza ni kuhamasisha jamii kufanya mazoezi. Mazoezi sasa hivi tena sio tena jambo la anasa au la kupenda. Tungependa kila mwananchi afanye mazoezi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa PharmAccess Kheri Marwa ameeleza kuwa tatizo la maradhi yasiyoambukiza ni kubwa duniani kote, hivyo jitihada kubwa zinapaswa kuchukuliwa kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa wananchi.
Mashirikiano haya yamepelekea afua mbalimbali za afya kutekelezwa hapa Zanzibar na hata kusababisha maelfu ya watu kuweza kufikiwa na huduma bora za afya. Pamoja na mambo mengine, tumekuwa tukitekeleza afua ya kusaidia kuzuia na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza tangu mwaka 2022. Na uamuzi huo, Mheshimiwa, ambao tunashirikiana na Wizara ya Afya, unatokana na ukweli kwamba tatizo la magonjwa yasiyoambukizwa limekuwa janga kubwa duniani, lakini pia hapa kwetu Tanzania.
Matembezi hayo ya afya yamebeba kauli mbiu isemayo chagua mazoezi kuwa sehemu ya maisha.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Mrisho Mapeo. Wilaya ya Chato mkoani Geita imeiomba serikali kupitia mamlaka husika kuongeza idadi ya majiko ya gesi ya ruzuku kutokana na wingi wa wananchi wanaojitokeza kupata majiko hayo, lengo likiwa ni kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Joel Maduka kutoka Geita anatujuza.
Katibu tawala wa wilaya ya Chato Thomas Dime ametoa maombi hayo aliposhuhudia zoezi la ugawaji wa majiko hayo yaliyotolewa kupitia fedha za ruzuku, huku kila mwananchi akichangia shilingi 17,500. Dime ameeleza kuwa wilaya ya Chato imepatiwa majiko 3255, lakini idadi hiyo bado haitoshi kulingana na mahitaji makubwa ya wananchi wilayani humo.
Hiyo mimi kwa nafasi yangu niombe mamlaka zinazohusika kwamba mgao tuliopewa hautoshi. Uongo? Kwa sababu tumeambiwa ni zaidi ya elfu ngapi? 3255. Lakini sisi wilaya yetu watu tuko wengi, tunazaa kwa wingi, si ndio? Kwa hiyo mimi nitoe kwa nafasi hii niombe mamlaka watuongezee mgao mwingine, au mnasemaje? Lakini jambo lingine la pili ambalo tunaomba, jambo lingine la pili, waweke utaratibu wa ruzuku wa kuweza kujaza hiyo mitungi.
Kwa upande wake, mhandisi wa miradi kutoka wakala wa nishati vijijini REA, Francis Manyama, amesema wananchi wanaostahili kupatiwa majiko wanatakiwa kufika wakiwa na kitambulisho cha NIDA. Lengo ni kuhakikisha kila kaya inapata jiko moja la gesi ili kuchochea matumizi ya nishati safi.
Takiwa waje na kitambulisho cha NIDA na fedha taslim 17,500 pekee. Na tunaomba wananchi, kila kitambulisho kimoja cha NIDA kitumike kwa mwananchi mmoja tu, na tunawahimiza wananchi wazingatie hili kwa kuwa lengo letu ni kuhakikisha kila kaya inanufaika na fursa hii na kupata mtungi mmoja kwa kila kaya. Vile vile naomba wananchi mjitokeza kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye ni champion.
Baadhi ya wananchi walionufaika na majiko ya gesi wamesema mpango huo utasaidia kulinda mazingira na kupunguza ukataji wa miti na matumizi ya mkaa.
Moshi umekuwa ukiathiri sana macho ya watu na kusababisha macho kuwa mekundu, na pia sio hivyo tu, ni pamoja na kuharibu mazingira ya nchi. Lakini badala yake sasa hivi hilo limetambulika na serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Samia. Ameona kwamba atuletee gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia.
Tulikuwa tunapikia kwenye kuni, macho yanakuwa mekundu, wanatuishi hivi tuko wachawi, lakini kwa sababu ya moshi. Lakini leo hii tunamshukuru Samia ametuletea kuwa tunapika kwa raha.
Bado maana wananchi wengi walikuwa bado wanatumia mkaa, kwa sababu rais ametutumia gesi, tutaendelea kuhamasisha ili waendelee kutumia hiyo nishati.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita imelenga kuhakikisha kwamba inapunguza matumizi ya mikaa lakini pamoja na matumizi ya kuni. Maana kama unavyoona zoezi la ugawaji wa majiko ya gesi linaendelea katika wilaya hii ya Chato. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Geita. Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limewataka wanawake kulisaidia taifa kupitia malezi ili kuepuka changamoto ya mmomonyoko wa maadili, huku likiwataka Waislamu kuendelea kudumisha amani. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Nuhu Mruma wakati akifungua mkutano wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu nchini JUAKITA, ambapo amesema wanawake wana mchango mkubwa wa kulisaidia taifa kukabiliana na tatizo la mmomonyoko wa maadili endapo watatekeleza ipasavyo jukumu la malezi kwa watoto, kwani wao ndio nguzo muhimu kwenye malezi. Akizungumzia maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika ambayo huadhimishwa kila ifikapo Disemba 9 ya kila mwaka, Mruma amewataka Waislamu kuendelea kudumisha amani ya nchi kwani ndiyo msingi wa shughuli zote ikiwemo utekelezaji wa ibada.
Kina mama ndiyo machampion katika malezi ya vijana katika nyumba zetu, katika maeneo yetu. Kwa hiyo tumewahimiza sana JUAKITA wachukue ajenda ya malezi, kusisitiza katika kusimamia malezi ya vijana wetu ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa sasa umechukua kasi kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo moja ya ajenda ambayo watakwenda kuijadili kwa maelekezo yetu sisi ni kujadili namna maalum ya kudili na malezi ya vijana wetu ili kuepuka mmomonyoko wa maadili.
Kwa upande wake, mmoja wa wanajumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUAKITA anayeshiriki mkutano huo, Asha Hassan Mohamed, amesema ni muhimu kwa wanawake kutambua na kutekeleza jukumu lao la malezi kwa kuwa wawazi kwa watoto ili kufikia Lengo la kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili.
Tumekuwa tukiona kuna mambo mengi siku hizi sana yakitokea, mmomonyoko wa maadili katika mazingira tunayoishi. Sisi wakina mama ndio walimu wa kwanza majumbani mwetu ambao tunawafundisha watoto wetu kuyaendea maisha na jinsi ya kuishi katika jamii zetu. Sisi wanawake wa JUAKITA tumejikita sana kwenye malezi ya watoto katika kuwafundisha misingi imara ya dini yetu ya Kiislamu, lakini kuwafundisha na kuwaonyesha watoto wetu wazi kwamba dunia kwa sasa imebadilika kiasi gani, kuna ubaya kiasi gani. Wamama tunatakiwa kuwa wazi kuongea na watoto wetu ili waweze kujitambua na kutambua dunia ya sasa ikoje katika maisha ambayo tunaishi nayo kwa sasa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa JUAKITA Mariam Mtambo amewataka wanachama wa jumuiya hiyo kufanya kazi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA na kuacha mivutano ili kutimiza malengo yao.
Katika taarifa ambazo tunakuletea wewe za miezi mitatu mitatu tunaandika, kuna baadhi ya mikoa kuna mvutano kati ya viongozi wa BAKWATA na kati ya viongozi wa JUAKITA. Lakini pia kuna mivutano kati ya wenye viti wa mikoa na makatibu wao. Naomba, na tulikuwa hapa tulikuwa tunateta kwamba tukasawazishe mambo. Sisi tunafanya kazi sio ya mtu au ya watu, tunafanya kazi ya Allah, tunaitukuza kitabu chake tukufu. Twendeni tukafanye kazi kwa maamrisho ya Allah Subhana wa Ta'ala.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa kutokana na takwimu zilizopo nchini, kati ya watu 100 watu 9 wana aina fulani ya ulemavu, huku takwimu za dunia zikionyesha kuwa zaidi ya watu bilioni 1.5 wana aina fulani ya ulemavu. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika, ikiwemo kuimarisha lishe kwa wajawazito ili kupunguza tatizo hilo. Hazro Omari ana taarifa kutoka Arusha.
Hayo yamebainishwa wilayani Arumeru mkoani Arusha na daktari wa mazoezi ya watoto wenye ulemavu Kelvin Moshi wakati wa hafla ya kuhitimu mafunzo ya wazazi kwa walezi wa watoto wenye ulemavu ambayo yameandaliwa na kituo cha Sibusiso na kuambatana na maandamano yenye jumbe mbalimbali.
Tunaona namba ni kubwa kidogo ya watu wenye changamoto ya ulemavu kidunia, lakini pia kwa Tanzania. Inabidi tufocus sasa kutoka kutibu kuja kupunguza au kuprevent. Kwa mama wajawazito wanaweza wakawa wakiwa wanaenda kliniki wanafundishwa kuhusu hivi vitu kwamba mama ukiwa ni mjamzito ni sahihi sana kufuata ushauri wa madaktari, kupata lishe bora, kutumia vile vidonge vya folic acid ambavyo vitasaidia mtoto wako akiwa tumboni aweze kukua vizuri, aepukane na zile changamoto ambazo anaweza kazaliwa nazo kama kuwa na kichwa kikubwa au mgongo wazi.
Dhumuni letu kubwa la kuwachukua wazazi ni kwa sababu tunajua kabisa malezi ya watoto wenye changamoto ni jukumu la mzazi. Hawa wazazi pia, kwa sababu wana uelewa mkubwa, wakienda katika maeneo waliotokea wanakuwa ambasada na kuweza kuwasaidia wazazi wengine ambao wanawaficha watoto kule manyumbani na kuweza kuwaambia umuhimu na haki za watoto wenye changamoto.
Kwa upande wake, Elisha Milia, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Arusha SHIVYAWATA, anaeleza umuhimu wa wazazi kuwalea vyema watoto wenye ulemavu.
Kwa wazazi wenye watoto wenye ulemavu, kwamba wewe mwenyewe kuwa mfano namba moja kwa ajili ya kutetea haki ya mtoto mwenye ulemavu, lakini pia wewe mwenyewe tia juhudi, onyesha kwamba hao watu wana haki sawa na wengine.
Christine Manyenye ni mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu halmashauri ya Meru, ambaye alitoa msukumo wa kununuliwa kitanda cha kujifungulia watu wenye ulemavu wilayani hapo. Anasema wazazi wana nafasi kubwa ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata haki zao kama wengine.
Wazazi wa mwanzo walikuwa hawajapata elimu. Elimu hii ingelikuwa imetoka mwanzo kama wazazi wa sasa hivi, changamoto ya watu wenye ulemavu isingelifikia hatua kubwa.
Wazazi ndio wanaoweza kumfanya mtoto kuona furaha ya kuishi au kutokuiona furaha.
Na wazazi wakiwaweka watoto kuwaonyesha kwamba jinsi alivyoumbwa Mungu ana sababu na ana kitu kizuri ambacho pia anaweza akakifanya, mtoto anaweza akajiamini.
Asante sana Hazra Omari na taarifa hiyo kutoka Arusha. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa ugonjwa wa usonji unaathiri mmoja kati ya kila watoto 100 wanaozaliwa duniani, ambapo kwa Tanzania inakadiriwa kwamba watoto 14,000 hadi 20,000 kati ya watoto milioni 2 wanaozaliwa kila mwaka wanabainika kuwa na tatizo la usonji. Taarifa na Recho Chacha inasomwa na Nancy Ibrahim.
Kutokana na uwepo wa changamoto hiyo, taasisi inayojihusisha na masuala ya usonji Tanzania Lukiza Autism Foundation imefanya msimu wa tatu wa harambee kwa ajili ya kuchangisha na kukusanya fedha kiasi cha shilingi milioni 280 ambazo zitatumika kufanikisha mradi wa miaka 5 unaoendeshwa na taasisi hiyo unaoitwa Ustawi wa Kila Mtoto. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika harambee hiyo iliyoenda sanjari na utoaji wa tuzo kwa wadau waliotoa mchango mkubwa kwenye taasisi ya Lukiza, mkurugenzi mkuu wa huduma ya kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Hamadi Nyembea ameeleza kuwa jamii bado haijapata uelewa wa kutosha kuhusu usonji, jambo linalosababisha uwepo changamoto ya kutowatambua watoto wenye usonji mapema.
Sasa hivi hapa huduma za utengamao pia shuleni zinaanzishwa, lakini pia wakati shuleni wanaanzisha huduma za utengamao, niseme tu kwamba hata upande wa Wizara ya Afya kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, huduma za utengamao kwa sasa hivi hapa ni miongoni mwa vipaumbele 10 katika kila bajeti ya mwaka. Kwa nini? Kwa sasa kutokana na magonjwa yasiyokuambukiza kuendelea kuongezeka, huduma za utengamao zimekuwa ni muhimu sana. Maana hiyo kwa upande kama nilivyosema awali, kipaumbele cha kwenye upande wa utengamao ni kwamba tuwe na huduma 3 kati ya 4, ambao tunahakika kwamba hizi 3 uwezekano wa kuweza kuzifikia vizuri kufikia mpaka mwishoni mwa mwaka 2025 upo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Lukiza Autism Foundation Hilda Nkabe ameomba serikali kutoa likizo maalum kwa wazazi wanaojifungua watoto wenye changamoto za kimaumbile na kupendekeza viashiria vya usonji viongezwe kwenye kadi za mama na mtoto, huku Edward Kija, mwenyekiti wa bodi ya Lukiza Autism, amebainisha kuwa 80% ya watoto wenye usonji huchelewa kuongea, hali inayosababisha wazazi kuchelewa kutafuta huduma za utengamano.
Sisi tunaamini kwamba mama aliyejifungua mtoto mwenye ulemavu ana uhitaji mkubwa sana zaidi ya hiyo miezi mitatu anayoipata sasa hivi. Nikielezea tu sababu mbalimbali. Ya kwanza, ili aweze kunyonyesha exclusively kwa hiyo miezi 6 na kuwa karibu na mtoto wake. Lakini sababu ya pili, watoto wenye ulemavu, kwa mama ambaye amepata mtoto mwenye ulemavu anahitaji apate muda kidogo angalau wa kwanza kuikubali ile hali, ikiwa yeye mwenyewe kuweza kupata msaada wa kisaikolojia kabla ya kurudi kazini. Lakini sababu nyingine pia tunaamini kwamba huyu mama akipata muda wa kutosha ataweza kupata muda wa kutosha wa kuandaa mazingira sahihi ya kuweza kumwacha huyu mtoto mwenye ulemavu nyumbani ili aweze kurudi, kwa sababu mtoto ana uhitaji sasa wa ziada, ili aweze kurudi kazini, na hiyo miezi mitatu tunaamini haitoshi.
80% ya watoto wenye usonji huwa wanachelewa kuongea, na familia huwa wana notice hilo, wanaona kabisa huyu mtoto amefikisha miaka 2 hajaongea, huyu mtoto ana miezi 18 nikimuita jina lake hageuki. Kwa hiyo wazazi huwa wanaona, na tulichojifunza ni kwamba wazazi wakishaona wanafanya nini? Wazazi wakishaona wanasema huyu mtoto amechelewa kuongea, mpeleke shuleni. Ukipeleka shuleni akichanganyika na wenzake ataongea. Kwa hiyo mtoto huwa wanapelekwa shuleni ambao hawajaongea akiwa na hiyo miaka 2, miaka 2 na nusu. Anakaa mwaka wa kwanza, miaka 3 na nusu hiyo bado. Anakaa mwaka wa pili, miaka 3, miaka 4 na nusu hiyo bado. Anafikisha miaka 5 ambapo sasa anatakiwa aende, wengine ndo anatakiwa aende shule zile za awali, aende la kwanza. Anakuwa bado hajaongea. Hapo sasa ndio anapelekwa, anakuja kwa vituo vya afya. Na by that time mtoto akishakuja na miaka 5, ukianza huduma za utengemao inaweza ikachukua tena miaka mingine labda 2 3 mpaka anaweza akaanza kuanza kutamka maneno.
Kwa sasa ili tuweze kuboresha hilo ni lazima tuweze kuwagundua mapema.
Harambee hiyo ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 81.6 ikiwa ni sehemu ya harakati za kufanikisha mradi wa miaka 5 wa ustawi wa kila mtoto, ambapo inatarajia kutoa fedha hizo kuboresha maisha ya watoto wenye usonji kwa kutoa elimu kwa jamii.
Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha imeweza kusomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.